Ndugu mmoja amepiga simu jana usiku, niliona simu inaita simu,
One brother called, yes, at night, I saw a phone call coming.
akipiga kunaingia ya mwingine, akipiga ni wakati mwingine anapiga.
Many calls were coming at that time.
Nikaona ameacha apigi tena, nikampigia mimi, ni nini?
Then he stopped calling. I had to call him later. What is it?
Akasema ah, siwezi tangu juzi,
He says, I can't from the other day.
kifua.
My chest.
Oh, kwa hivyo nilikuwa napiga mniombee.
Okay, so I was calling you to pray for me.
Haya, funga macho, maana nimeona ukipiga.
Okay, you close your eyes. I saw you calling,
Mimi hungoja mtu kama ni mhitaji ataendelea kupiga.
and I normally wait for one to call and call and call.
Kama kweli ana mahitaji mtu huyu, hatachoka huyu.
If he's truly needy, he won't be tired of calling.
Kwa sababu mama mmoja alimwendea Bwana Yesu.
Because one woman went to the Lord Jesus.
Yesu mwana wa Daudi nirehemu, mwanangu
Jesus, son of David, have mercy upon me. My son
anasumbuka, unirehemu Yesu mwana wa Daudi.
is suffering. Have mercy upon me, Jesus, son of David.
Yesu akanyamaza.
Jesus was quiet.
Unirehemu, akanyamaza.
Have mercy upon me, he was quiet.
Unirehemu, akanyamaza.
Have mercy upon me, he was quiet.
Lakini yeye hakuchoka.
But she never got weary.
Mwisho akaingia naye ndani ya nyumba.
Later on, she got into the room.
Unirehemu.
Be merciful unto me.
Hata watu wanafunzi wakamwambia nyamaza, anapiga kelele huyo mtu.
The disciples said, be quiet, you are noisy behind us.
Lakini hakuchoka.
But she never got weary.
Mwisho akaambiwa una nini mama?
Later on, she was asked, what's wrong with you, Mama?
Sema mwanangu, mwanangu.
She said, my child, my child.
Oh, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
Okay. It's not good to take the children's food and cast to the dogs.
Sema ah, bwana, hata umbwa hula makombo yaangukayo chini ya meza ya bwana yake.
Okay, Lord. Even the dogs eat from the crumbs falling from the master's table.
Ah. Yesu napo akashangaa, sijaona tena mtu kama
Jesus was surprised again. I've never seen such a person before.
haya. Kwa imani yako mwanao amepona.
By your faith, your child is healed.
Ndio mimi hungoja mtu huyu kama ana haja atapiga.
That's why I normally wait. If it's needed, he'll call and call.
Lakini huyo ndugu
But that brother,
nikaona nimpigie.
I felt like calling him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema siwezi. Oh, huwezi.
He said, I'm unwell, okay?
Haya, tufunge macho.
Now let's close our eyes.
Kaomba.
We prayed.
Asubuhi saa 2 3 anapiga simu asema sasa niko kazini.
Come morning 8, he was saying, I'm working.
Ana nimepona.
I'm well.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimepona hata hivi nimeripoti kazi.
I'm well now. I've reported to work.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
I said, thank God to the founder.
Kamwambia mtukuze Mungu wetu.
I told him, glorify your God.
Yeye ni Mungu wa kuokoa.
He's God who saves.
Na njia za kutoa maadamu mautini zina yeye Jehova Bwana Mungu wetu.
And the issues from death belong to him, Jehovah our Lord.
Na anasema ishara hizi zinafuatana na wale waamini.
And he says these signs will follow those who believe.